Also on the campaign trail, the Jubilee presidential campaign team led by President Uhuru Kenyatta told residents of Makueni yesterday that some of the luminaries in the opposition NASA have not proven in the last 2 decades that they can do anything to change the fate of the Ukambani region. Our senior political affairs reporter Chris Thairu reports from the Jubilee campaign trail in Makueni.
The county of Makueni that has over 420,000 registered voters, playing host to the Jubilee team Saturday. President Uhuru Kenyatta accusing his rivals in NASA of riding on division and ethnicity to capture power.
Lakini imejaza hapo, kiongozi amepiga mdomo, ametukana wengine, mumecheka, mumefurahi, ametusi wengine, amewaambia sijui hapa mnaambiwa sijui yenu sijui ni gani mnaambiwa hapa. Pomwe hiyo hatumujibu. Alafu anaingia gari yake anahama. Sasa imekusaidia na nini jamani?
Joshua bandia, si kanali yake ni bandia? Ya mnaona amehangaisha Kalonzo huyu rafiki yangu, mara anamzungusha Kalonzo. Kwanza alimtapeli akamwambia atamuunga mkono 2017, ikapotea. Akapeleka yeye kumangamanga huko maandamano mpaka Kalonzo ule muungwana ameketi chini kwa lami Nairobi. Isipotosha sasa ameandika manifesto ya NASA, hakuna damu, hakuna irrigation, na Kalonzo yuko pale anajua hakuna maji nyumbani.
NASA deputy presidential candidate accused of neglecting the region during his days in government while it continued to suffer from an acute water shortage.
Hawa wote ambao wanalaumu serikali, each one of them amekuwa ndani ya serikali minimum 20 years. Jiulize development record yake ni gani? Kweli ama sio kweli? Sisi tunalaumiwa ati sisi watoto ya KANU. Nani KANU kushinda Kalonzo?
To address the water shortage problem, Jubilee says it has allocated 40 billion shillings towards the construction of the Thwake Dam.
Sisi tunataka kuja hapa kwa sababu ya maendeleo. Sisi tunataka kuja hapa kwa sababu ya kubadilisha maisha yetu. Lakini nyinyi ndio mtaamua, kwa sababu Kenya ni demokrasia. Kama ni hiyo barabara ya Pomwe hiyo, ama ni barabara ya maji, barabara ya stima, barabara ya lami, na kusaidia vijana wetu na wazee wetu na wakina mama. That is the choice.
We as Jubilee have provided a clear program and a clear plan of how to invest in harvesting of water, in dams, in irrigation, so that we can turn around the fortunes of the people of Lower Eastern.
Jubilee team told area residents to change their voting patterns in the coming elections in an area largely seen as an opposition stronghold if meaningful development was to be realized.
Hiyo story tumeacha, tunataka kuwa ndani ya serikali kwa sababu tunajua tukiwa ndani tutafaidika na watu wetu wataendelea sawasawa.
Jamaa wa vitendawili, Mheshimiwa Deputy President amesema yeye kila saa anatuingisha kwa mtego wa vitendawili. Akacheza akazungusha Kalonzo, na Kalonzo akazungusha community yetu tena inataka kupotea. Kwa hivyo mimi nasema hivi, mkae mkijua.
Jubilee returns to Ukambani next week, Tuesday. Uhuru's target being Machakos County, where Wiper renegade Governor Alfred Mutua is openly supporting President Uhuru Kenyatta through his Maendeleo Chap Chap party. With 37 days to the general election, the Jubilee administration seems to have concentrated campaigning into areas perceived to be NASA strongholds. Tomorrow and Monday, they take a break before resuming campaigns in Machakos County. Chris Thairu, KTN News in Makueni County.